Uchaguzi ambao unakuja kuweka historia nyingine na kwa mara ya pili mfululizo kwa upande wa Donald Trump. Utakumbuka mara ya mwisho Trump alikuwa yupo kwenye kinyang'anyiro na Hillary Clinton, na kwa kipindi hicho pia matarajio ya wengi sana waliamini ya kwamba huenda Clinton pia akashinda, kwa sababu njia ambazo Trump alikuwa amezipita zilikuwa ni ngumu sana kwake, na wengi walikuwa hawana matumaini sana Trump ameongeza akashinda uchaguzi ule. Lakini kwa sasa hivi tena kwa mara nyingine tena Trump ameingia kwenye kinyang'anyiro na mwanamama tena kwa mara ya pili. Wa kwanza ilikuwa ni Hillary Clinton, sasa hivi ni mara ya pili anakwenda kuingia kwenye kinyang'anyiro na mwanamama mwingine ambaye ni Harris Kamala mwenye asili ya Afrika na India. Wengi wanasema ana asili ya India, wengi wanasema asili ya Afrika. Yeye mwenyewe amekuwa akijitambulisha kama ana asili ya Afrika. Sasa Harris Kamala ambaye ni makamu wa rais wa Marekani kwa sasa hivi, utawala huu ambao uko chini ya Joseph Biden pamoja na Harris Kamala chini ya chama cha Democrats. Uchaguzi huu unafanyika leo, ambao leo ndio siku ambayo ni hitimisho, tarehe 5 na tarehe 6, ndo mpaka leo mpaka kesho tutakuwa tushafahamu rais wa Marekani ni nani. Baada ya hapo tena nadhani bunge la Marekani litaidhinisha ama kuthibitisha, na baadaye pia mahakama ya Marekani pia itathibitisha ama kuidhinisha, sababu rais wa Marekani hachaguliwi na wananchi. Wananchi wanapiga kura, baadaye bunge inakaa inampitisha, baadaye mahakama, baadaye kuapishwa. Ndio taratibu wa Marekani jinsi ulivyo. Lakini wagombea hawa wawili kila mtu amekuwa na sera zake, lakini kwa upande wa Harris Kamala amekuwa ni kiongozi ambaye anabadilika, yani sera zake zimekuwa zikibadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Utakumbuka Trump kwa awali kabisa, yeye kama yeye anaamini ya kwamba dunia hii imeingia vitani, kwa sababu hivi tunavyozungumza vita vinaendelea duniani huko, na vita hivi ambavyo vimeathiri kwa asilimia kubwa uchumi wa dunia. Na zote uchumi wa dunia pia watu, watoto, wakina mama, wazee wameuawa sana. Miundombinu imeharibika vibaya mno. Kwa suala zima la biashara limeyumba na mafuta kupanda bei. Trump anahimiza kwamba dunia hii isingekuwa imeingia vitani kama ingekuwa inaongozwa na viongozi ambao wako makini. Trump anawachukulia viongozi wa sasa ambao wamesababisha dunia ikaingia vitani, uchumi kuyumba, magonjwa na vita vingine, ni kwa sababu tunaongozwa na viongozi ambao ni wapumbavu. Amewahi kuzungumza hadharani yeye mwenyewe kwamba viongozi waliopo ni wapumbavu, na alisema kwamba yeye akichaguliwa kama rais wa Marekani, dunia ikamuunga mkono, basi atatumia masaa 24 kuweza kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Wakati huo huo akasema kwamba yeye kama yeye pia atafanya awezalo kuweza anamaliza vita vya Mashariki ya Kati. Kwa upande wa sera za nje za Marekani, Trump amesimamia hapo, lakini anamuona pia China kama ni adui mkubwa wa uchumi wa Marekani. China ni taifa la pili kwa uchumi duniani. Katika baadhi ya maeneo China wamemwacha mbali sana Marekani, kwa anamuona Mchina kama ndo adui mkubwa wa taifa la Marekani. Kwa ameapa pia kwamba atahakikisha anapambana na China katika suala zima la uchumi iweze. Anasema China anatumia Marekani kujitajirisha. Ukiacha mbali hilo, Trump huyu huyu yeye anaamini ya kwamba ushoga hautakiwi nchini Marekani. Kwa anapiga vita sana swala zima la ushoga nchini Marekani. Sasa tujajua katika upande wa watu ambao kwa mashoga, maana mashoga hawawezi kumpa kura zao Donald Trump, sababu Trump anapinga vikali sana swala zima la ushoga. Anataka Marekani wazaliane kama mataifa mengine. Uchache wa Marekani uifanya Marekani kuwa dhaifu kwa wakati mwingine, ndivyo ambavyo anavyoamini yeye. Lakini pia vile vile Trump huyu huyu anapinga swala zima la utoaji mimba. Kumbuka Marekani wenzetu kutoa mimba ni ruksa. Majimbo karibia yote swala kutoa mimba ni ruksa. Sasa swala la utoaji mimba Trump analipinga sana. Kwa kiingia madarakani huenda akabadilisha sheria za nchi hiyo za swala zima la utoaji mimba. Mambo ya usagaji Trump anapinga vibaya mno. Kama hiyo haitoshi, Trump yupo kinyume sana wahamiaji haramu. Wahamiaji haramu. Marekani ni nchi ambayo asilimia kubwa watu wake ni wageni, wahamiaji, na uhamiaji ni moja ya tatizo kubwa sana. Kipindi kwa madarakani Trump aliwahi kutenga karibia bilioni 8 na akajenga ukuta kule mpakani na Mexico, mpaka akaingia katika mgogoro na ugomvi wa kidiplomasia kati ya Marekani na Mexico. Kwa Trump anapinga sana swala zima la wahamiaji haramu, na ameendelea kuapa kwamba atahakikisha na wabana namna mtu kuingia Marekani kiholela bila kufuata taratibu zinazohitajika. Huyo ni Trump. Wahamiaji ni wengi sana nchini Marekani.
Hatujui kama watampigia kura Trump, kiongozi ambaye anawapinga. Trump yupo kinyume sana pia na mataifa baadhi ya mataifa 16 katika ulimwengu wa Kiarabu. Yupo kinyume sana, naamini ya kwamba mataifa yale 16 yanachangia sana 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 swala zima la uongezeko matukio ya kigaidi, sio Marekani, nje ya Marekani. Japo juzi ameongea na baadhi ya katika majimbo ambayo ina Waislamu wengi, akawaahidi ya kwamba atawalinda wasiwe na wasiwasi. Kwa hiyo huyo ndo Donald Trump kutoka chama cha Republican, chama chake ambacho kimempendekeza yeye na kuamini kwamba yeye ndo mwenye nguvu na mwenye ushawishi mkubwa. Ila cha ajabu ni kwamba katika uchaguzi wa safari hii tumeshuhudia Trump akiungwa mkono na bilionea namba 1 duniani. Namzungumzia Elon Musk ambaye ndio bilionea namba 1 duniani kwa sasa. Elon Musk anaona sera za Trump ndio nzuri zaidi, zinauza zaidi. Anaona Democrats, chama cha kina Joseph Biden na Harris Kamala ni chama ambacho kinaifanya Marekani ipotee. Kinafanya Marekani inatumia pesa nyingi katika vitu ambavyo havina maana. Kwa Elon Musk yeye ameamua kumuunga mkono Trump moja kwa moja na mpaka kumfanyia kampeni. Na sio tu kampeni, ametumia karibia bilioni 16. No, dola milioni 16, zaidi ya bilioni 40 za Kimarekani katika kumsaidia Donald Trump. Kwa hiyo utakumbuka pia Trump huyu kipindi mwaka 2021 alivogomea matokeo yale ya kipindi ana contest na Joseph Biden, alisababisha maandamano makubwa Marekani na uvamizi mkubwa. Kwa Trump aliondolewa kwenye mitandao yote ya kijamii yote, lakini mtu wa kwanza kumrudisha alikuwa ni Elon Musk.
Sawa. Sawa. Sasa Mr. Kamina.
Kwa hiyo ni kampeni ambazo zina historia yake kubwa, kwamba kwa mara ya kwanza katika historia bilionea namba 1 duniani wazi wazi bila kuficha anaenda kumsupport Trump ili aweze kushinda. Lakini hino kwa sababu kuna nguvu kubwa sana inatumika kuhakikisha kwamba Trump asiingie madarakani, nguvu kubwa sana.
Sawa, Mr. Kamina.
Kwa hiyo nadhani ni kampeni ya historia yake na ni kampeni ambayo kidogo pia itatuletea mabadiliko, kwa sababu kama Harris Kamala pia atashinda kuwa rais wa Marekani, kwani mwanamke wa kwanza.
Sawa. Mr. Kamina, huko mbele tunaenda, nataka nikukatishe unisikilize pia. Hapo ulichokizungumzana na kampeni hizo, nataka yani tuwe tunapeana nafasi, kwa sababu unanijibu huku kingine nataka nikuulize mbele kidogo. Kwa kampeni hizi na namna ambavyo tumeona kwa namna ambavyo umeelezea sasa ajenda za Donald Trump, lakini Kamala Harris kama zinabadilika, na wakati wote tumeona pia asilimia kwa upande wa ushawishi wa vyombo vya habari, huyu alikuwa na 84, Donald Trump ana 89. Unadhani kwa kama ndivyo turufu kwa hali tu ya haraka haraka, unadhani inaegemea kwa nani hasa ambaye umeona kwamba Wamarekani hapa sasa pengine wanaweza wakafanya maamuzi mengine?
Uchaguzi mkuu wa Marekani wa safari hii hauwezi kusema unaegemea kwa sababu ni uchaguzi mmoja mgumu sana, mgumu sana kwa safari hii. Kwa hiyo safari hii unaweza usio kashangaa yeyote anaweza akawa rais kati ya hawa watu wawili, maanake mpaka sasa ni 59 kwa ni 50 kwa 50 mpaka hivi ninavyozungumza. Ni 50 kwa 50. Ni uchaguzi ambao sio uchaguzi wa kawaida. Uchaguzi ambao, na hii ni baada ya ingekuwa ni Joseph Biden ndo anayegombania na Trump, Trump alikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Na angeshinda kirahisi mno. Ya kwa sababu sasa naona Democrats walicheza kama Pele, wakaona kwamba hapana, umri unamponza Joseph Biden. Kumbukumbu anapoteza mara kwa mara, amechoka. Kwa hiyo wakaona wamweke kiongozi mwingine ambao ni mdogo kidogo, ambaye ni Harris Kamala, ambaye mpaka sasa ana miaka 60, Trump ana miaka 78. Kwa hiyo ukiangalia na nguvu kubwa sasa inatumika sana katika kuhakikisha kwamba Harris Kamala aweze kuwa rais wa Marekani. Lakini Trump ni kiongozi ambaye ana uwezo binafsi, anaweza akajieleza, ana uzoefu, amewahi kuwa rais pale Marekani. Ni mtu ambaye anajiweza vizuri sana, na Wamarekani kwa sasa hivi wanahitaji sana mabadiliko, na ifahamike tu kwamba mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko Marekani ni Trump, lakini hawaoni kama anaweza kuleta mabadiliko, sababu kama ndio yuko ofisini bado mpaka sasa hivi. Mtu ambaye yupo ofisini hawezi kuambia analeta mabadiliko. Kwa hiyo Ni kifupi ni kwamba mfumo mzima, system, watu wengi, na Marekani kwa asilimia kubwa inaongozwa na wanawake ni wengi Marekani kuliko wanaume. Maana ni kwamba wanampigia chapuo mwanamke mwenzao ili awe rais wa Marekani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba nani atakuwa rais, nani ambaye nani atakayeshinda kuliko mwingine, ila sababu uchaguzi sasa hivi ni mgumu, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Na siku ya leo ndo tutajua mpaka kufika saa 12 jioni au saa 6 usiku tutajua nani ambaye amechaguliwa kuwa rais wa Marekani.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi uchaguzi huu ni mgumu, na ifahamike kwamba yeyote anaweza akawa rais hivi ninavyozungumza, iwe ni Kamala au iwe ni Donald Trump. Japo kwa siku mbili zilizopita ilionyesha wazi katika zile swing state, ya majimbo makubwa yenye permanent voters wengi zaidi, Trump alikuwa anaongoza, ila mpaka hapa tunavyozungumza mpaka sasa hivi bado unaangalia unaona kabisa huku kuna huku kuna 49, kuna 49, bado wako sawa. Kwa hiyo Kamala kwa jina lake tu ni kiongozi ambaye ni mtu ambaye ana bahati sana katika maisha yake. Kwa Trump ni mtu ambaye ana uwezo wa kujieleza, anauona mbali, ana malengo, ana sera nzuri. Kamala amekuwa akibadilika mpaka imefika hatua amekuwa akitumia sera za Trump zile zile kuzifanya kuwa za kwake. Kwa hiyo nadhani ni mchakato mrefu na ni mgumu, ila yoyote anaweza akawa rais mpaka hivi tunavyozungumza, iwe ni Trump ama iwe ni Kamala, sababu bado ni mapema, tunaenda kufuatilia.
Sawa. Sawa. Na kulingana sasa na hali ya kiuchumi sasa kwa Marekani, kwa maana pia Marekani wanahitaji mabadiliko. Tunakumbuka imetajwa kwamba kipindi kile cha Donald Trump hali ya mfumuko wa bei ilikuwa ni kama asilimia 2 point something, lakini alivyoingia Joe Biden ikaonekana kwamba mfumuko wa bei umekuwa juu zaidi mpaka asilimia kama 9 hivi, kitu ambacho kilitajwa kwamba katika eneo hilo ameshindwa kudhibiti, japo mpaka baadaye tena ukaja ikashuka. Unadhani pengine kwa maana ya Donald Trump na tunasema kipindi cha Joe Biden alikuwepo Kamala Harris, ni kwa namna gani sasa hivi wana mmojawapo anaweza akabadilisha hali na nani ambaye anaonekana pengine anaweza akarudisha ile hali ya kiuchumi katika kwa maana kudhibiti ule mfumuko wa bei ambao umekuwa ukitajwa sana Marekani?
Mfumo ulisababishwa kwa asilimia kubwa na vita ambavyo Marekani ndio mfadhili mkubwa. Vita ambavyo walivyoanzisha huko nchini Urusi, kati ya Urusi na Ukraine, mfadhili mkubwa ni Marekani. Na mfumuko wa bei huu ulikuja kutokea sababu ya vikwazo ambavyo Marekani alimwekea vikwazo mpaka sasa ni vingi sana. Hii imepelekea sasa Urusi mwenyewe, sababu kumbuka Urusi taifa ambayo inaongoza pia kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Kwa asilimia karibia 11 mafuta Urusi inazalisha, gesi Urusi inazalisha, chakula Urusi na kwa Urusi ni taifa ambayo inategemea kwa asilimia kubwa. Sasa walimwekea vikwazo. Walivyomwekea vikwazo wakitegemea kwamba atakayeumia zaidi ni Urusi, lakini matokeo ni kwamba Urusi, sisi dunia inamtegemea Urusi zaidi kuliko Urusi inavyotegemea dunia. Yeye Urusi ana rasilimali, ana chakula, ana gesi, ana mafuta, ana vitu vingi sana ambavyo tunamtegemea. Kwa hiyo hii ilipelekea mfumuko wa bei ukaibuka, na sio tu Marekani, mpaka na mataifa ya Umoja wa Ulaya. Sasa hivi Marekani imeshuka mpaka kwenye inflation imeshuka mpaka kwenye 3% mpaka hivi ninavyozungumza. Lakini bado hali ya uchumi nchini Marekani ni mbaya sana sababu ya vita vya Mashariki ya Kati pia. Mpaka sasa hivi Marekani ametumia karibia bilioni 150 kufadhili vita vya Mashariki ya Kati, bilioni 150. Na hiyo imesababisha pia kwamba Marekani amekuwa anatumia pesa nyingi sana nje kuliko ndani. Kwa bado hali ya uchumi kwa mtu mmoja mmoja nchini Marekani ni mbaya sana, ni mbaya mpaka ninavyozungumza. Na kwa haraka haraka mtu pekee ambaye anaweza kuwaletea mabadiliko hayo sio mwingine ni Trump peke yake. Kama wanahitaji mageuzi wa Marekani Trump, lakini kama ataendelea Harris kama atashinda, tusitegemee mabadiliko makubwa sana kutoka kwa sababu bado wako madarakani. Wale ni watu ambao mara nyingi Democrats ni watu wa kung'ata na kupuliza. Lakini unapozungumza Republican, wale ndio kusikia wazalendo wa Marekani, wazalendo wa Marekani, yani waasisi wa Marekani, wana ambao wana uzalendo ambao wanaipenda Marekani kuliko kawaida ni Republican. Lakini mara nyingi Democrats ni watu ambao wamekuwa wakiamini sana katika sera za nje, kwamba huku nje wakiimarisha huku nje wanakuwa vizuri zaidi, lakini Republican wao ndo wazalendo wa Marekani. Kwa hiyo swala zima la uchumi mtu pekee mwenye uwezo wa kubadilisha hiyo hali ya uchumi nchini Marekani, mambo ya inflation na nini. Na utakumbuka kipindi hichi cha kina Harris Kamala na Joseph Biden, mabenki mengi sana yalifungwa. Benki karibia 500 kubwa Marekani zilifungwa na nyingi zilifilisika sababu ya hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya na dola ilikuwa iko very strong. Kwa hiyo swala la uchumi ni Trump, na Trump ni mwana uchumi mzuri sana. Yule ni bilionea, kumbuka, tofauti na Harris Kamala. Trump yeye mpaka sasa hivi utajiri wake ni bilioni 6.6. Harris Kamala ni karibia ana milioni 80 huko. Kwa hiyo maana ni kwamba Trump ni bilionea na ni mfanyabiashara. Kwa hiyo sekta ya uchumi, kama Marekani wanahitaji mabadiliko ya haraka sasa hivi, basi wamchague Donald Trump. Lakini tusitegemee mabadiliko makubwa kama ataingia Harris Kamala. Kwa hiyo swala la uchumi limekaa katika misingi namna hiyo. Na Trump pia anafikiria pia vile, ndio maana unakuta mpaka wafanyabiashara wengi wamekimbia Marekani, wamekimbilia China, wamekimbilia Asia huko, wamekimbilia Filipino, wamekimbilia huku wapi huku India. Kwa sababu gani? Mazingira ya biashara Marekani yalikuwa ni magumu sana. Kwa swala la uchumi, Biden na Kamala wameshindwa kabisa kujua nini cha kufanya. Mpaka sasa hivi China anawakimbiza. China anawakimbiza sasa hivi swala. Yaani China ndio anaoongoza. Taifa linaloongoza kwa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa duniani ni China kwa asilimia 62 mpaka sasa. Marekani yuko nyuma kidogo. Kwa hiyo nadhani mtu pekee ambaye anaweza akaleta mabadiliko hayo sio mwingine ni Trump. Kamala tusitegemee sana kama anaweza kuifanya Marekani ikasimama inavyotakiwa.
Sawa. Na kwa namna nyingi pengine ndo tunaloliangazia leo, na kama walivyosema kufika saa 6 tutakuwa tumejua Marekani, achilia mbali katika eneo la uchumi, wanahitaji kiongozi wa namna gani na ambaye ataleta mageuzi yapi hasa kwa Marekani wenyewe kama Wamarekani, achilia mbali eneo la uchumi limekuwa pia likiangaziwa na mataifa mengine kuona namna gani wanajikwamua, lakini Marekani kwa hivi sasa inahitaji mtu ambaye pengine ataleta mageuzi kwenye maeneo gani?
Kwa Marekani kwa sasa hivi swala zima la viwanda uzalishaji limepungua. China kule 22% ya population ya China vijana wako viwandani. China wao kama wao wana akiba kubwa ya vijana ambao wanaweza kufanya kazi viwandani. Marekani ni 2% tu mpaka 3% ya vijana wote nchini ambao wako viwandani. Kwa hiyo Marekani kwa sasa hivi wanataka kurudisha ile imani katika viwanda vyao. Wameshuka kwa asilimia kubwa swala zima la uzalishaji. Na wafanyabiashara wengi wamekimbia Marekani, wamekimbilia mataifa mengine, wamekimbilia huko Asia huko, ndio wamejaa huko. China huko China kwenyewe kuwapo wafanyabiashara wawekezaji karibia 20,000 wa Marekani. Wa Marekani wamejaa nchini China. Wako sababu huko ndiko soko liliko. Soko Marekani sasa hivi soko hakuna. Kwa nadhani kikubwa zaidi ni swala zima la uzalishaji utakuwa uongezwe. Wako nyuma sana Marekani kwa sasa, wako nyuma sana. Ukiacha mbali na hata kwenye upande wa kilimo imeshuka Marekani, imeshuka kwenye kilimo tofauti na miaka ya 90, miaka ya 80, miaka ya 2000. Imedrop sana. China anawazidi mpaka Marekani kwa sasa swala zima la kilimo. Sababu gani? Sera za nchi ya Marekani kwa miaka ya karibuni zimekuwa ziko wamejikita nje zaidi wakasahau kwao. Kwa hiyo nadhani sasa hivi, kumbuka pia vile vile mshindani mkubwa wa Marekani ni China. Na tunakozidi kwenda hata India anakwenda kuwa mshindani mkubwa wa Marekani kwa uzalishaji. Kwa nadhani wanahitaji kiongozi ambaye atayaangalia hayo kiundani zaidi kuliko kiongozi ambaye ataweka nguvu kwenye vita. Kama sasa hivi asilimia kubwa, nguvu kubwa iko vitani. Bunge la mwezi wa kwanza mwaka huu, bunge la Marekani limetenga bilioni karibia 95 vitani. Hawajakaa sawa bilioni 61 vita. Hivi ninavyozungumza ni kwamba kila bunge likikaa bajeti kubwa wanatenga kwa sababu ya vita. Kwa hiyo nadhani watakiwa kiongozi ambaye hataweka nguvu kubwa vitani, isipokuwa apeleke nguvu kubwa nyumbani, kwa sababu zima la uchumi, barabara, teknolojia, miundombinu na mambo mengine. Serikali hii ya sasa hivi ya Harris Kamala na Joseph Biden, nguvu kubwa wameweka swala zima la ulinzi na usalama. Wamesahau mambo yao wao wenyewe. Asilimia karibia 54 ya Marekani wengi hawana nyumba, wanalala nje nje kabisa, asilimia 64, 54. Asilimia karibia 40 ya Marekani wengi hawana hata dola 200 kwenye akaunti zao. Deni la taifa la Marekani limezidi uwezo, limezidi kiwango. Wanadaiwa wao wenyewe karibia trilioni, nazungumzia trilioni 33 mpaka 34 mpaka sasa hivi. Deni la taifa la Marekani trilioni 34. Kwa Marekani kwenye swala zima la uchumi imeyumba sana kuliko kawaida. Ndio maana tunafika hatua China anajipigia tu, anatembea mbele. India anakuja nyuma. Mataifa ya Asia, Urusi huko wapi? Sababu gani Marekani amelala? Kwa Marekani kwenye ushindani anapotea taratibu sana. Kwa hiyo ndio kiongozi ambaye atayaangalia hayo, atayazingatia hayo zaidi kuliko mambo ambayo ya vita na mambo mengine ambayo hayana maana. Kwa upande huo mtu pekee mwenye uwezo wa kufanya vizuri sio mwingine ni Trump, wala ili iko wazi. Wasipomweka Trump madarakani, basi tutegemee maumivu zaidi kwa siku za usoni.
Kurejea kwa Trump pengine kwa mara ya pili endapo atashinda, huenda ikawa ni moto kwa mataifa mengine.
Ni hatari sana kwa mataifa mengine. Hatari, lakini ni salama. Watu wengi wanamchukulia Trump kama ni kiongozi ambaye anapenda vita, kama ni kiongozi ambaye ni mgomvi, kiongozi ambaye ni mropokaji, lakini hizo sio sifa za Trump. Watu wengi wanaogopa sababu Trump ni mtu ambaye anasimamia ukweli. Ukweli ndio huo unaogopwa sana duniani. Trump ni mkweli zaidi. Trump sio mnafiki. Trump hataki uvivu. Trump hataki rushwa. Trump hataki ubabaishaji. Trump ni mtu ambaye anazungumza kile anachozungumza na wala hamuogopi mtu yoyote yule. Haogopi chochote kile, anaongea vile anavyotaka yeye kuongea. Na pia vile vile anaona dunia hii kwa miaka mingi imenufaika sana na Marekani kuliko Marekani alivyonufaika na hii dunia. Ndivyo Trump anavyoona. Kwa hiyo kwa Mashariki ya Kati na wasiwasi kama Trump aingia madarakani, huenda hali ikawa mbaya zaidi kwa Mashariki ya Kati. Wana wasiwasi sababu Trump yupo kinyume kabisa na makundi yote ya Mashariki ya Kati. Hili liko wazi. Liko wazi. Trump ni mtu ambaye anapenda amani, lakini kwenye misimamo dhidi ya makundi mbalimbali Mashariki ya Kati, hawa kwa kweli hawatakuwa na bahati sana. Japo tuseme tu kwamba Trump ana akili kubwa, sio lazima atumie vita. Trump anaweza akatumia tu akili ya kawaida na vita vikaisha ama vikapungua. Lakini wote wanaogopa, hata Umoja wa Ulaya, wazungu wenzake wanamuhofia sana Trump. Alishawaambia kwamba Umoja wa Ulaya ni wavivu, wanatakiwa waamke waache kuitegemea Marekani. Sababu kwa kipindi kirefu Umoja wa Ulaya anategemea Marekani, alishawaambia. Kwa hiyo kwa sera za hata Afrika hapa, kipindi ambacho Marekani ilikuwa imepunguza misaada kwa asilimia kubwa bana Afrika, ni kipindi cha Trump. Trump alipunguza misaada sana barani Afrika. Aitaka Waafrika wasimame, Waafrika waache rushwa, waache uzembe, wapambane katika hali zao, kwamba kinachotupoza sisi Waafrika sio kwamba hatuna hela. Hela zipo, isipokuwa rushwa, matumizi mabaya, mambo ambayo hayaeleweki, siasa chafu. Hii ndio Afrika. Kwa hiyo Trump, ujio wa Trump kwa huko mataifa ya Afrika na Ulaya, mataifa mengine, kwa kweli Waafrika lazima wajipange upya na watu wajipange upya kama ataingia madarakani. Sababu yeye Trump kwa asilimia kubwa anaangalia Marekani, anakuambia make America great again. Yeye anaangalia Marekani kwanza, nyie wengine mtafuata baadaye. Uongozi wa safari hii huu wa Harris Kamala wenyewe wamejikita zaidi, wako nje zaidi. Kana kwamba Marekani hamna shida. Kuna shida Marekani. Ajira pia kule hakuna. Watu wanalala nje. Uchumi umeyumba, hali ni mbaya, mauaji ya wao kwa wao wenyewe. Kwa hiyo ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo Marekani kuna shida kubwa sana. Kwa Trump anaona kama inabidi kwamba kama Trump, kama Wamarekani wakimchagua Trump, basi bahati yao watakuwa wamepata hiyo. Mambo yatakuwa na unafuu kidogo. Harris Kamala na Trump utofauti ni mdogo sana, ni nafuu na afadhali. Ni hasara na hasira. Kwa hiyo ukimchagua Trump umepata nafuu, ukimchagua Kamala, ukimchagua Trump umepata nafuu. Kamala ni afadhali. Kwa nadhani kwa watu huku nje, viongozi wa Afrika, barani Ulaya na wengine, ujio wa Trump ni mwiba kwao. Trump sio mtu wa kuchekacheka na mambo ya kijingajinga. Trump sio mshereheshaji. Trump ni kiongozi ambaye anasimamia ukweli na ni mkali na ni mkorofi anapoona pana uzembe unafanyika. Kwa hiyo kwa ujio wa Kamala ni sawa, viongozi wa Afrika wanaweza kupeta, tunapewa za bure. Lakini ujio wa Trump akiingia madarakani, tusitegemee misaada ya bure bure, misaada ya ovyo ovyo tusitegemee kabisa. Trump anataka viongozi wawajibike, viongozi wasimame kwa nafasi zao na sio kuwa ombaomba wakati majukumu yao wameacha. Huyo ndio Trump.
Sawa. Okay, na tumalize mchakato wa kutangaza matokeo kwa upande wa Marekani, ni utaratibu wake ukoje? Wanatumia utaratibu gani? Kwa sababu tumeona kama inakuwa ni haraka sana ukilinganisha na tulivyozoea sisi huku bara la Afrika, yani kwamba wanatumia utaratibu gani kiasi kwamba ni kwa siku moja tu tunakuwa tusha jua rais ni nani?
Upigaji kura unaanza auanzi leo. Kura umeshaanza siku 5 nyuma. Karibia watu milioni 75 wameshapiga kura mtandaoni kumchagua rais wanayemtaka. Siku ya leo huwa wanahitimisha tu. Wenzetu wale ni kwamba tayari wana teknolojia kubwa, swala zima la mambo ya uchaguzi. Teknolojia yao ni kubwa sana, wanapiga kura kwa asilimia kubwa mtandaoni na zinahesabiwa hapo hapo, hakuna kuhesabu na mkono kwa asilimia kubwa. Wapo ndio ambao wanatumia pia kura za mkono, lakini asilimia kubwa Marekani wanapiga kura mtandaoni kutumia simu zao na posta. Basi kwa maana wameadvance sana tofauti na sisi huku. Kikule kule mashine ndo zinahesabu, wako very computerized katika upande swala zima la uchaguzi. Kwa hiyo ukipiga kura yako haibiwi, inahesabu pale pale, sababu kompyuta ndio inayotumika kwa asilimia kubwa nchini Marekani. Ndio maana Trump alikuwa anaamini ya kwamba kuna kipindi pia vile vile Trump alikuwa anataka watu warudi kwenye upigaji kura wa kawaida wa kuhesabu na mikono, lakini Marekani wanatumia kompyuta, wako very advanced kwenye swala zima la upigaji kura. Kwa hiyo ndio maana ukuta uchaguzi unafanyika leo, matokeo unapata leo, kwa sababu system ndo zinahesabu, kompyuta ndio inayotumika, watumia zile digital platform mpaka sasa hivi. Lakini tofauti na huku kwetu mpaka tuwahesabu sisi siku tatu, sisi siku nne ndio muhesabu kura, zinaibiwa, maboksi yanapotea. Marekani wao hakuna cha maboksi kupotea, sababu asilimia kubwa wale wanatumia nini? Kompyuta, wanatumia digital platform katika swala zima la upigaji kura kumjua rais ni nani. Lakini hiyo ni hatua ya kwanza, wanapiga kura wananchi, wanamchagua rais wao. Lakini leo wale permanent members electoral committee, ile ligi ya wale wajumbe wa kudumu, sababu Marekani rais hachaguliwi na mwananchi peke yake. Marekani rais hachaguliwi, wananchi wanapiga kura, lakini pia wapo ambao wanamchagua rais, wajumbe wa kudumu wa kamati kuu ya Marekani ndio swala zima la uchaguzi wako 538. Hawa ndio waliochagua rais wa nchi wa Marekani. Hawa wanapiga kura leo. Kwa mpaka leo saa 6 usiku tutakuwa tumeshafahamu rais ni nani. Kwa hiyo hawa pia na rais ili awe rais, ili Kamala au Trump awe rais wa Marekani, inabidi apate kura za wajumbe wa kudumu 270. 270, chini hapo hawezi kuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo wakishapiga hao leo hii ndo hao ndo wanaoamua sasa nani amekuwa mshindi, sio kura za wananchi. Sio kura za wananchi. Kwa hiyo ni